Go. Leo nakuletea dubwana ili hapa linaitwa Love Me Twice. Ni asubuhi fulani hivi ndani ya jumba la kifahari la familia ya Mzee Martin. Familia inajiandaa kupata kifungua kinywa cha asubuhi kabla ya kuendelea na shughuli zao za kila siku. Mezani kuna mshua Mzee Martin pamoja na bi mkubwa, lakini pia kuna kisanga cha watoto wao wawili wa kike ambao ni maji na mafuta. Bifu lililopo baina ya watoto wao wawili sio la kawaida hata kidogo. Adina ni mdada mkubwa na ndiye kipenzi cha kwanza cha Mzee Martin. Ni binti mchapakazi ile mbaya, huku ndoto na fikra zake ni kumsaidia mzee wake katika kuendesha kampuni zake. Binti anakwenda na amri za mzee Martin bila hata kupoteza muda hata kidogo. Tukija upande wa pili tunakutana na bomu la machozi sasa, chuma kwa jina la Niki. Huyu Niki ni binti wa kizazi cha Gen Z ambaye hataki kabisa kusikia habari za maofisini wala kufanya kazi ngumu za kutazama maendeleo ya pesa za mali za mzee Martin. Yeye anatamani sana kuwa fashion model na mtu maarufu mtandaoni, yaani mwanamitindo wa kupiga picha akiweka pozi fulani na nguo kadhaa ili kuvutia watu. Niki anaamini katika urembo wake na ana imani kabisa katika kufanya kazi ngumu. Ngozi yake nyororo na laini kama sufi ya kondoo. Yaani mtoto ukimwona hivi ngozi yake pia ilivyo nzuri, unaweza kusema kama vile Irene Uwoya ambaye anaogeaga maziwa kila siku. Na umbo lake namba 8 ni mtaji mkubwa ambao unatosha kabisa kumfanya bilionea bila hata kutoa jasho wala kukaa kwenye kiti cha ofisi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 8 usiku. Vita zinacharuka mapema kabisa. Yaani mambo yanaanza kucharuka asubuhi wakati Gen Z Nick anapotafuta funguo zake za gari na kuzikosa. Anamfokea na kumtukana sana mfanyakazi wa ndani ambaye anaitwa Messi, akidhani kuwa huenda atakuwa amezificha funguo hizo. Lakini ghafla sauti ya mamlaka kutoka sebuleni inasikika. Kumbe funguo zipo mikononi mwa mzee Martin mwenyewe sasa. Hey, hey. Niki anaomba funguo zake kwa upole ingawa moyoni amejaa hasira ni balaa. Niki, kila unapokanyaga nje ya jumba hili, basi fahamu kuwa unarudi na aibu ndani ya jumba la familia ya mzee Martin. Mzee anatema nyongo na taratibu anaanza kutoa hotuba ya kurasa 100. Anamlinganisha Niki na dadake Adina ambaye anavuja jasho kwa ajili ya maendeleo na biashara ya familia. Kiburi hakina heshima hata siku moja. Dogo Niki kwa jeuri ya ujana akawa anamjibu babake, anasema kwamba sijawahi kutaka kufanya kazi kwenye kampuni inayonipangia maisha yangu, kunipangia ratiba zangu. Mimi ni mwanamitindo. Hebu nitazame baba, mimi nina sura nzuri, ngozi nzuri yenye mng'ao, na mwili wangu ni bora sana. Nguo yoyote ile nikivaa inanikaa kisawasawa. Niki anakuwa anamwacha njia panda mbali sana mzee Martin ambaye hata elewi lugha hizo hapo za Gen Z. Mzee anafura kwa hasira kali sana, huku akisema iwapo kazi ya wanamitindo ambao unaifanya ni ukahaba ambao umejificha. Gari lenyewe nilikununulia mimi. Kama unataka gari nenda kajitume huko kama mwenzako, alafu jinunulie la kwako. Na hapo hapo anazizuia funguo. Niki akaamua kurusha kombora la mwisho. Anasema sawa baba, wala inaga tatizo. Wewe weka tu hizo hapo funguo zako. Hamjui tu sisi majenzi tuna uwezo wa kufanya kitu gani, na mtaona aibu ambayo mtaipata hivi karibuni. Niki huyu anaondoka zake kwa mguu. Kejeli iliyoje hii! Mtoto tajiri anatembea kwa miguu kwenda kutafuta uhuru wa maisha. Wakati yote anatokea, tunahamia kwa msichana wetu mfanyakazi hodari Adina. Anakutana na mpenzi wake Sylvan, barobaro mmoja hivi mtanashati na mfanyabiashara tajiri ambaye amekuwa safarini nje ya nchi kwa takriban wiki 3. Silvini anakiona chuma chake na anataka busu la dhati, lakini Adina anarudi nyuma na kusema sipendi nitaharibu lipstick yangu na nina haraka sana kwenda ofisini. Da maskini Silvini wa watu, wiki 3 bila kumuona mpenzi wako alafu na nyuma busu kwa sababu ya rangi ya mdomo. Hapa ndipo kejeli ya Super Women inapoonekana. Kwanza mapenzi yenyewe ni ya kusubiria kwenye foleni. Niki kwa upande mwingine akiwa na rafiki yake Melody wanakosa usafiri mkubwa na mkurugenzi wa kampuni ya mitindo kwa sababu ya kukosa usafiri. Anarudi nyumbani akiwa na hasira kama vile mbogo ambaye amechokozwa polini. Anaanza kufoka nyumbani akisema maisha hapa ni sawa na jela. Dada yake Adina anaingilia kati na kumwambia hana akili kwa kukataa nafasi ya kuwa mkurugenzi kwenye kampuni ya mamilioni ya dola. Maneno yale yanamchoma sana Niki ambaye anaamua kumjibu Adina kwa dharau. Wewe ni kibaraka na mlamba miguu wa viatu vya wazazi wetu. Wanakuambia lini unywe, lini ule, lini ulale na lini upumue. Unayaishi maisha ambayo wao walishindwa kuyaishi wakati wa ujana wao. Hili ni jiwe gizani. Adina anapandwa na jini la hasira na kumchapa kofi zito Niki. Niki anacheka kwa dharau na kuapa. Anasema kama mlisema nitaleta aibu, basi sasa hivi nitaleta aibu ya karne. Na kweli Niki hafanyi mzaa wala hana masiara na kauli yake. Ili kupata pesa za kujitegemea baada ya babake kukata posho ya mwezi, Niki anachukua picha zake kadhaa za kuvutia na kuamua kujisajili kwenye hookup site. Hapo ndipo ucheshi unapoingia. Niki ni mtoto wa bilionea anajulikana mji mzima, lakini anajiuza mtandaoni kwa kutumia jina lake halisi. Hivi huu ni ugonjwa wa akili ama ni kiburi cha Gen Z? Yaani mtoto wa tajiri kama mzee Martin anauza mwili?
Hii ni maajabu, ni maajabu. Haikupita hata dakika kadhaa, watu wanafanikiwa kuanza kukutana na profile ya Niki. Adina akiwa ofisini anapokea ujumbe kutoka kwa wafanyakazi wake, wanatumbua macho akimuonesha screenshot. Adina anakimbia nyumbani na kuwasha moto. Wazazi wanakaribia kupata mshtuko wa moyo. Niki anaitwa sebuleni na kuulizwa, hivyo kichwani mwako hakuna akili kabisa? Kwa nini unaweka picha yako kwenye mtandao kama huu? Niki anajibu kwa jeuri, anasema sasa wazazi wangu, nyie si mlikataa kunipa pesa, sasa hivi lazima ni survive kwa njia yoyote ile ambayo naona mimi hapo inafaa. Jumba la mzee Martin linakuwa ni maskani ya moto, na hii ni baada ya kufahamika kuwa Niki anajiuza mitandaoni. Na wakati nyumba inawaka moto kwa aibu ya Niki, upande wa pili wa biashara mambo yanaenda mrama kwa Adina. Mzee Martin anajaa hasira baada ya kugundua kuwa kampuni yao imepoteza mkataba mkubwa wa mamilioni ya dola kwenda kwa mshindani wao. Mzee anamfokea Adina, anasema kumbe nawe ni mzembe kama dada yako tu, nyie wote ni bure kabisa. Nilikupatia uaminifu wangu lakini umeshindwa. Adina anabaki tu analia ofisini, anajiona amefeli kila kitu, kazi imemkataa. Na mpenzi wake Silvini naye anaanza kulalamika kuwa hapewi muda. Upweke ni kama shetani, wakati mwingine unaleta mikosi. Sasa Silvini akiwa nyumbani kwake anaanza kujihisi mpweke sana. Akitazama mahusiano yake na Adina ni kama vile amekutana na ukuta wa zege. Adina yupo na biashara za mzee Martin kwa masaa 24. Silvini anaanza kunywa pombe kupita kiasi ili kusahau maumivu ya moyo na upweke. Mara pa Niki anapewa taarifa na shosti wake kwamba kuna danga moja hivi ambalo lina pesa ile mbaya, linahitaji mdada wa kumtoa stresi. Danga litaki ishu za mahusiano wala kunyanduana, ila tu mdada kuzungumza naye na anatoa kibunda kirefu. Niki anaposikia ufai macho yanamtoka kama vile mjusi ambaye kabanwa na mlango. Yaani unapata pesa bila kumvulia mwanaume nguo. Wewe mbona dili hilo? Bila kufahamu kuwa danga hilo ni Silvini ambaye ni Shem Darling. Hey, hey. Chombo ya Adina. Ah, patamu hapo. Niki anachanganyikiwa na kujiandaa chap, anajipiga mikapo za kutosha na kuvaa wigi ili kubadilisha muonekano wake. Na anapofika tu kwenye mjengo wa Silvin, picha ndo linaanzia hapa. Muonekano wa Niki umebadilika kabisa, kwani kachapa miwani mikubwa ya kisista du, huku mzee baba Salvini akiwa amelewa ile mbaya. Niki kwa kumuona danga yupo mwisho na michafuko vya kutosha na pombe, anaamua kumnyang'anya chupa na kumweleza kuwa kunywa pombe kupita kiasi hakutatatua matatizo yako ya moyo. Silvini kusikia hivi basi anavutiwa sana na hekima na busara za Niki. Wanaanza kupiga stori mbili tatu, mara saa 4 usiku, mara saa 5. Muda unakimbia, watu stori zinanoga, mara kumekucha. Wanaposhtuka asubuhi, Niki anajikuta yupo kitandani pamoja na Silvin, ila wakufanya chochote, yaani mali haikuliwa. Silvini anafurahi sana na kumshukuru Niki kwa usiku mzuri wa stori nyingi ambazo Silvini hajawahi kuzipata. Danga anatoa kibunda cha naira milioni 2 na kumpatia Niki. Sasa Niki anapagawa, yaani pesa zote hizi jamaa jela mzigo. Haya ni maajabu kwa kweli. Kilichotokea usiku ule wa kwanza ulimfanya Silvini kuvutiwa sana na huduma ya Niki, kwani waliweza kukaa na kuzungumza pasipo kuhusisha ngono wala mapenzi. Lakini maskini Silvini hakuwa anajua kuwa Niki ni ndugu wa damu na Adina. Sasa Silvini akiomba apate muda na manzi yake Adina, akipewa kalenda anapiga simu moja tu kwa Niki, manzi anakuja geto chapu kwa haraka. Wakati Adina yupo bize akipanga mipango ya kampuni, basi Niki yupo bize kumfariji mwamba. Niki taratibu anajiongeza, yaani huwezi kupewa na ile milioni kadhaa na aishie tu kupiga stori na kidume. Basi bibi akawa anafanya usafi wa nyumba, anaingia jikoni na kupika dikodiko na msosi mtamu kwa ajili ya danga. Wakati Adina yupo bize kufikiria namna ya kuokoa pesa za mzee Martin, Niki yupo bize kuuteka moyo wa shemeji mtu bila kufahamu. Linapokuja suala la kumhudumia Silvin, basi Niki hana masiara hata kidogo. Sasa kuna siku moja hivi Niki akiwa amelala kwenye sofa nyumbani kwa Silvin baada ya kupika supu ya mboga mboga, hafla simu ya Silvin inaita. Kutazama ni Adina. Anamwambia Silvini, nipo njiani anakuja kwako sasa hivi. Silvini anachanganyikiwa na kupaniki kama vile mwizi ambaye amekamatwa na wanazengo. Anamwamsha Niki kwa haraka haraka. Niki, amka, girlfriend wangu anakuja sasa hivi, lazima uondoke haraka sana kupitia mlango wa nyuma. Niki anajisikia vibaya sana kufukuzwa kama kuku, lakini anaondoka. Adina anapoingia ndani, kwanza kabisa anakutana na supu mezani na nyumba ikiwa safi. Anamuuliza Silvini, kuna mwanamke amekupikia leo? Silvini anadanganya, hapana, ni rafiki yangu tu wa kiume. Adina kwa sababu ya ubizi wake ya kufuatilia sana akapuuzia bila kufahamu kuwa mdogo wake ndo ambaye kafanya yote haya. Wahenga waliwahi kusema siku za mwizi ni 40 na kuongeza kuwa siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Kijana wetu Silvini anaanza kugundua kuwa amezama kwenye dimbwi zito la mapenzi na Niki. Ni kama ameona Niki ndo kifaa ambacho kitamtunza mpaka uzeeni na sio Adina.
Silvini anamwambia Niki, sihitaji tena uhusiano na mpenzi wangu wa zamani. Yaani yeye anapenda kazi kuliko hata mimi. Mimi nakupenda wewe Niki, naomba uwe mpenzi wangu rasmi. Niki anakubali na kumpatia sharti, mimi sitaki kuwa mchepuko side chick. Silvini anajibu hapana, wewe Niki ndo utakuwa mwanamke wangu pekee. Na ili kuthibitisha hilo, Silvini anamnunulia Niki gari jipya la kifahari kama zawadi. 40 ya mwizi ikafika bwana. Siku moja Niki anakubaliana na Silvini wakaonane na wanapaswa kukutana na Silvini kwenye mgahawa wa kifahari ili Silvini amtambulishe kwa rafiki yake wa utotoni ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya mitindo, ili Niki aweze kupata kazi wana mitindo, ndoto yake itimie. Wakati wamekaa mezani, ghafla Dina anapoingia kwenye mgahawa huo anamwona mpenzi wake Silvini ameshikana mikono na dada yake mdogo. Ui, dakika za jioni, hapo ndipo siri inavuja. Dina anapiga kelele, Niki, unafanya nini hapa na mwanaume wangu? Niki naye kakodoa macho. Silvini ndo mwanaume wako? Silvini anabaki mdomo wazi akigundua kuwa wasichana wawili ambao amelala nao ni ndugu wa damu, watoto wa mzee Martin. Mwamba amekula mayai ya kuku mmoja pasipo kufahamu kinachoendelea. Kikao cha dharura cha familia kinaitishwa nyumbani kwa mzee Martin. Hali ya hatari. Shangazi anaingia na kusema aibu iliyoje! Wasichana wawili wa damu mnashia mwanaume mmoja bila kuuliza maswali. Watoto wa kizazi hiki mna tabia gani ninyi? Yaani mmelala na mwanaume mmoja. Sasa Dina anafoka akilia kwa uchungu na kumuita Niki ni mchawi ambaye amekuja kuharibu maisha yake. Niki anajitetea kwa nguvu, mimi nilikuwa sijui kama Silvini ni mwanaume wako. Wewe Dina hujawahi kumleta hapa nyumbani hata siku moja. Naye kila siku akiongea anasema tu girlfriend wangu, girlfriend wangu, bila hata kutaja jina lako. Mbona kumpatia upendo hadi akaja kutafuta faraja kwangu? Je, mimi kosa langu ni lipi hapo? Mzee Martin na mkeo wanatoa amri kuwa Niki amwache Silvini mara moja kwa sababu Adina ndiye ambaye amemtangulia kwa zaidi ya mwaka mmoja. Niki kwa uchungu wa kuona kila siku dada yake anapendwa zaidi, anasema sawa, kila siku Adina ndo ambaye anashinda na wazazi mpo upande wake, mchukueni huyo mwanaume wenu, lakini mjue umenivunja kabisa moyo. Niki anajifungia chumbani akilia kwa uchungu mno. Hali inakuwa mbaya sana kiasi kwamba kila mtu anakuwa yupo njia panda. Hata hivyo, Silvini anaamua kufanya maamuzi magumu. Anamfuata Adina na kumwambia Adina, wewe ni msichana mzuri sana, lakini vipaumbele vyako ni tofauti na vipaumbele vyangu. Mimi ni binadamu, nahitaji upendo, nahitaji muda wako. Nilikutana na Niki wakati nikiwa na upweke mkubwa ambao ulisababishwa na wewe. Ulikuwa bizi na kazi zako pekee. Mimi sipendi tena mwanamke anayeabudu ofisi. Nampenda Niki, nimechagua kuwa naye. Baada ya maneno hayo makali, ufahamu wa Dina ndipo unafunguka. Anarudi nyumbani kwa wazazi wake akiwa na hasira ile mbaya. Anaanza kufungasha virago vyake na kufokea wazazi wake. Baba, mama, mimi nimekuwa kibaraka wenu kwa muda mrefu sana. Huu ni uhusiano wa tatu nimeupoteza kwa sababu ya kuweka mbele biashara zenu kuliko furaha yangu. Kuanzia leo sitaki tena kuwa mkurugenzi wa kampuni yenu. Naenda kutafuta maisha yangu na furaha yangu mwenyewe. Niki alikuwa sahihi toka mwanzo. Mzee Martin anabaki akishika tama na kukosa kabisa tumaini kuona Dina akitoa maneno hayo mbele yao. Mapenzi bwana ni kitu cha ajabu sana. Niki akiwa amekaa kwa upweke sana nyumbani, ghafla nasikia mlango unabishwa hodi. Nani huyo? Ni Silvin. Silvini anamwambia nimekwisha kuachana na dadako na nipo hapa kwa ajili yako pekee. Niki anatabasamu, wanaingia kwenye kukumbatiana kwa dhati, na filamu inaisha huku kila dada akipata uhuru wake, mmoja akipata mwanaume wa ndoto zake na mwingine akivunja minyororo ya utumwa wa wazazi wake ili akatafute maisha yake halisi. Na wapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa chao.